Sasa ukiachana na ile listi ambayo tumekuwa tukifahamu kwa wale wasanii famous ambao wamekuwa wakitokea katika sehemu zao, mfano Diamond akiwa anatokea Kigoma, Baba Levo Kigoma, lakini pia msanii kama Rayvanny akiwa anatokea Mbeya City, muona Ali Kiba akiwa anatokea Kigoma na wasanii kadha wa kadha, yani wamekuwa katika sehemu zao, mfano kama pia Roma akiwa anatokea Tanga, Neo Mitego huyo ni Afrikasi wa Kinyakyusa na Kichaga na mwenyewe pia akiwa anatokea Mbeya, na msanii maarufu zaidi ambaye pia hatuwezi tukamsahau naye mwenyewe ambaye ameendelea kushika hatama katika lebo ya WCB, basi ni dada yetu Binti Zuhura, yani Zuchu, ambaye kiuhalisia na yeye katika listi yetu ya leo katika wale wasanii ambao pia wanafanya vizuri na wanafanya poa, basi ni lazima tutamweka kwamba ni msanii ambaye anafanya poa na anafanya vizuri na ni maarufu, lakini sehemu anatokea bwana dada yetu Zuchu anatokea Pemba. Licha kwamba tunafahamu kabisa kwamba katika makuzi yake alishawahi kukaa Bagamoyo, yani hiyo ni lazima tuliweke wazi, yani alishawahi kukaa katika mkoa wa Pwani, wilaya ya Bagamoyo, na katika makuzi yake hapo pia alishawahi kuyapata, lakini huyu bwana anatokea Pemba. Nikienda kwa kaka yetu Ibra Mwamba, huyu ambaye pia the same aliyewahi kuwa katika lebo ya Konde Music Worldwide baada ya kuweza kupata msaada na kaka yake Bwana Rajabu. Yani kiuhalisia Bwana Ibra anatokea Mtwara, yani ile wale wa chamaki nchanga walinsilimicha basi uchanchelemua, basi ndo huyo kaka yetu Ibra. Lakini nikienda kwa Dogo Pateni, yani huyu ni mpinzani mkubwa wa Dogo Sajenti na Dogo Elisha kwa hivi sasa, na ni moja kati ya wasanii ambao wanakuja vizuri na wanafanya poa na vijana wenye vipaji vikubwa sana katika mziki wa Singeli. Hili ni lazima tulikubali na tuongee ukweli. Bwana kijana Dogo Pateni anatokea katika mkoa wa Kigoma. Yani listi ya wasanii kutokea Kigoma inaendelea kukua kwa kasi sana. Lakini pia nisisahau pia kuwataja wasanii kama kina Stamina ambao pia wanatokea Moro Town, Morogoro, na wasanii kama wakina Bright, wasanii wakina ambao pia walishawahi kufanya poa sana miaka ya nyuma. Yani inamaanisha kwamba msanii kama Mangwea ambaye pia naye mwenyewe ni marehemu aliyewahi kufanya mziki poa sana wa hip hop aliyekuwa anatokea katika mkoa wa Mbeya City.